Habari zenu. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo tumeweza kufika hapa tena kwenye eneo letu hili hili ambalo kama mnavyoliona, mnamo tarehe 29 nadhani tunakumbuka hata tukio lilitokea, lakini nitake tu kusema mbele yenu kwamba sijakata tamaa na nimeinuka tena upya kwa staili nyingine. Lakini tukiwa katika eneo hili hili ambalo tulipata matatizo ya kuunguliwa na moto, kwa sababu gani? Mimi ni mama, ni mfanyabiashara ambaye nyuma yangu nina watu wengi sana ambao wananitazama, wahudumu. Tulikuwa na wahudumu zaidi mia, tulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200 hapa Shishi Food ya Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna ajira nyingi watu wamepoteza. Kwa hivyo tulikuwa tuna deliver mabodaboda ambao walikuwa wanafanya deliver. Nikikumbuka vizuri hata mimi Shishi Food nilianzia kwanza kupika nyumbani. Ndio baada ya hapo nikawa naanza kufanya delivery katika sehemu tofauti tofauti, na baada ya hapo nikapata sehemu ambayo tulikuwa tunakaa na kuanza kuuza chakula sehemu ambayo tunamaanisha location husika. Kwa hivyo sasa, kutokana na changamoto ambayo imetokea na hadha ambayo kubwa naipata kupitia kwa wafanyakazi wangu, simu zimekuwa nyingi, nimeona nisiendelee kusubiri wakati tunaendelea kupambana, nikijikusanya kutafuta chochote ili tuweze kurudisha kuanza kujenga tena eneo letu la Shishi Food. Basi ni vema kwa wateja wetu ambao walimisi chakula changu tukaanza kuwahudumia kwa huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hivyo nimekuja kuwatangazia kwamba na kuwaambia kwamba ndugu zangu wananchi wa Tanzania wenzangu, najua Tanzania sisi tuna upendo, tuna mshikamano, sisi ni wamoja. Basi kama matatizo yametokea ndugu zangu ambao mnayaona, mimi hayajarudisha nyuma wala kukata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kwamba ninaweza kufanya. Basi tutaanza kuanzia kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Ijumaa tutaanza na huduma yetu ya kutoa chakula kupitia huduma ya Shishi Food Delivery 2.
Sawa, Shilole, samani, tukio lilitokea muda mrefu, ilikuwa tarehe 29 na leo ni tarehe nyingine. Labda pengine hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa, na ulivyofika hapa kama ni mara ya kwanza, umeichukuliaje hii hali?
Inaumiza. Yaani inaumiza sana. Sipendagi mara nyingi kuja hapa. Siku hata njia nimebadilisha. Lakini nitafanyaje? But tutarudi tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutainuka tena na watu watakuja tena hapa hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaendelea kupambana. Kama nilivyoweza kusema, sikati tamaa na hamna haja ya kukata tamaa. Yes.
Sawa, umefanya tathmini kujua ni hasara gani umeingiza au umepata kutokana na hiki?
Hasara ni kubwa sana, haiwezi kusemeka kwa sababu kama unavyojua imepigwa chini kabisa yote. Kwa hakuna ambacho tuliweza kuokoa kitu chochote. So tumeanza upya kabisa, tumeanza alifu kwa kidole.